Shalom, shalom. Kwa siku ya leo naomba tuchangie maandiko tunayoyakuta kwenye Agano Jipya, maandiko yanayozungumzia nyakati za mwisho. Kuna binadamu wengi hawatambui, hawaelewi, hawajui ya kwamba tunaishi nyakati za mwisho. Sasa ndugu zangu, mahali mlipo, nawaambia ya kwamba tunaishi nyakati za mwisho. Naomba uchukue kalamu yako. Utasoma Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 9. Yanazungumzia nyakati za mwisho, kutakuwaje? Watu watakuwaje? Watafanya nini? Sasa ukisoma maandiko hayo utaona jinsi gani nyakati za mwisho watu watakayegeukana, watu watakaojiweka mbele, watu watakaotafuta faida kwa watu wengine. Halafu tazame in this generation, hii generation tunayoishi, unaonaje ni nyakati za mwisho? Ukisoma maandiko, ukiangalia na physically vinavyofanyika, ndio utajua ya kwamba tunaishi nyakati za mwisho. Sasa mimi mtumwa wa Mungu aliye juu mbinguni, wanaoniandama sio wengine, wanaoniandama ni hao watumishi wa uongo, hao watumishi wa shetani ibilisi, walioinuliwa na shetani ibilisi. Kwa sababu ngoja niwaambie jambo moja, mimi Prophet James Ndayishimiye nimezaliwa kwenye familia ya wachawi, nimetoka kwenye familia ya wachawi. Mungu aliye hai aliniokoa kwenye familia ya wachawi. Mama yangu alikuwa ameniweka, alikuwa amenifunga, alikuwa ameniweka kwenye maagano mengine, kwenye madhabahu ya kiuchawi, madhabahu ya miungu. Lakini Mungu aliye juu mbinguni, Mungu mwenye huruma, akanihurumia, akaniokoa kwenye madhabahu ya kishetani, kwenye madhabahu ya miungu. Kwa sababu mama yangu anaabudu miungu. Hadi leo mama yangu ni mchawi wa hali ya juu. Hadi leo mama yangu ananivamia usiku kucha, anajaribu kunivunjia ndoa yangu. Sio mwingine, ni mama yangu Kabula Marita. Kuwa mara nyingi namuona anajaribu kujigeuza mara nyingi, na watu wengi wanasema ni mtumishi wa Mungu. Nakumbuka siku moja kule Yuta mahala anaishi, waliwahi kumruhusu ahubiri. Mimi nikajiuliza, kwa nini wanaendelea kuachia watumwa wa shetani wahubiri Injili? Watapeleka kondoo za Bwana wapi? Ngoja niwapatie maandiko. Naomba kwa siku ya leo tuyachangie kuyasoma. Watumishi wa shetani. Tutasoma Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 12 hadi mstari wa 15. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 12 unasema hivi: lakini nifanyalo nitalifanya ili niwapinge hao watafutao nafasi wasipate nafasi, ili kwamba katika neno hilo wajisifialo waonekane kuwa kama sisi. Watumishi wa shetani wanajaribu kutumia maneno na maandiko ili waonekane kama sisi. Mstari wa 13 nasema hivi: maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Watumwa wa shetani wanajaribu kujigeuza wawe mfano kama watumwa wa Mungu aliye juu mbinguni, wakati watumwa wa shetani. Mstari wa 14 anasema hivi: wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Mstari wa 15 ndio mwisho. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Sasa watumishi wa shetani ndo wamejaa dunia hii. Watumishi wa shetani ndo wanaivamia. Watumishi wa shetani ndo wananipinga. Watumishi wa shetani wanajaribu kuniloga usiku kucha. Lakini sikilizani niwaambie, ukisimama imara, ukisimama imara, haijalishi wanakuja kwa mshindo gani, wanakuja kwa nguvu gani, hawakuwezi. Hao hao wachungaji wa uongo, Hao hao manabii wa uongo, hao hao ndio wanaleta vita, kwa sababu shetani amewainua ili waje kuangamiza, waje kurudisha nyuma wale wenye haki, waje kurudisha nyuma imani zao. Wakiona wewe ni mtumishi umesimama imara, kama wewe ni mwanamke, kama wewe ni mwanaume, ukiwa mwanaume watapitia watoto wako, watapitia na mke wako, ili uwe na mawazo mengi, ili usipate muda wa kumlilia Mungu wako, usipate muda wa kumwamini Mungu wako, kwa sababu shida unazopitia, kwa sababu changamoto unazopitia. Ukiwa ni mwanamke, watapitia mume wako, watapitia watoto wako, ili ile imani yako uipoteze. Lakini ukisimama imara, vinakuja kwa njia moja, Mungu aliye juu mbinguni anaviondoa kwa njia saba. Mimi siwezi kuwaogopa hata siku moja, hata wanirushie vita vya aina gani, kwa sababu najua Mungu aliye juu mbinguni aliponitoa. Nakumbuka Mungu aliye hai, yeye alinibadilisha, akabadilisha maisha yangu, akaniokoa. Ndio maana nasema nimepokea wokovu kwa sababu nimeokolewa. Najua vitu nilikuwa nafanya, nilikuwa mlevi, nilikuwa mimi navuta sigara, shisha, nilikuwa nabadilisha wanawake kama chupi ya ndani, lakini Mungu aliye juu mbinguni, Mungu mwenye huruma, Mungu aliye hai akaniokoa. Jiulize kwanza, tangu nizaliwe mama yangu alikuwa amenifungia kwenye madhabahu ya uchawi, akasema lazima sitopata mwanamke wa kuishi naye. Akasema ya kwamba maisha yangu yatakuwa mabaya kwa sababu alikuwa amenitolea kafara. Mama yangu ameharibu ndoa zangu nyingi, ameharibu vitu vingi vyangu, ndio maana naona namkemea. Watu wengi wanasema oh, viko hivi. Ndugu yangu, usilolijua usiliseme, usilolijua usiliseme. Usipende yale niliyopitia au yale mama yangu alinifanyia yakukute. Nakwambia tena, narudilia, usipende yale niliyopitia, yale mama yangu alinifanyia yakukute wewe. Mama yangu hadi leo ana madhabahu yake, madhabahu ya miungu. Mama yangu ni mchawi wa hali ya juu, hadi leo ananivamia usiku kucha, namuona anakuja kunivamia, anasababisha mimi nisipige hatua, sio mwingine. Wakati wazazi wengine wanawaombea imani, wanaombea baraka watoto wao, lakini nakumbuka mwaka 2014 mama yangu ananiambia kwamba wewe usipopokea Mungu, kwanza kusema nipokee Mungu, amesema usipobadilika ukaachana na wanawake utakuwa shoga. Nikajiuliza, huyu mama anasema nitakuwa shoga mimi? Sange niombea. Mwisho wa siku tena nikaachana na mwanamke mmoja. Huo mwanamke niliachana naye, mama akasema hivi, umeachana naye maisha yako atakuwa mabovu, maisha yako yanaenda kuisha. Nikajifa sasa, nilikuwa nimeoa Mungu. Huu ni Mungu wangu. Kwa sababu anajua madhabahu alikuwa ameniweka, lakini kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani Golgotha, hayo madhabahu Mungu wa huruma aliniokoa kwa madhabahu hayo. Muweni makini. Muweni makini na hao wachungaji wa uongo. Muweni makini na madhabahu ya wazazi wenu. Muweni makini na madhabahu ya waume zenu. Muwe makini na madhabahu ya wake zenu. Dunia tunayoishi kuna madhabahu ya aina nyingi. Madhabahu yaliyojaa duniani mengi ni madhabahu ya kishetani. Wanamtolea kafara shetani kila siku. Mumesikia maandiko yanavyosema. Wakorinto wa pili sura ya 11 hadi mstari wa 11, mstari wa 12 hadi mstari wa 15. Ya kwamba kuna watumishi wa shetani wanaotumia maandiko, wanatumia maneno ili wawe kama sisi. Hao hao ndio wanatupinga, hao hao ndio wanataka kurudisha nyuma, ndio wanaturoga usiku kucha kwa sababu ni watumwa wa shetani. Ndugu zangu, tunaishi nyakati za mwisho. Lazima ubaki na kile ulicho nacho. Haya ndio nilikuwa nao kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote amenisikiliza na kufanya kazi, na Mungu aliye juu mbinguni ambariki na ampiganie.